Ni kweli mtu akiwa ameolewa na mchungaji, yani mwanamke, anabidi awe mama mchungaji au anakuwa tu Suzette mke wa mchungaji?
Kwani mama mchungaji ni nini?
Mama mchungaji ni mke wa mchungaji. Mimi naamini mama mchungaji ni mchungaji.
Kwa maana yeye atakuwa mchungaji?
Yes, yani nauliza, yani wanieleweshe, ni kweli kwamba kila mwanamke anayeolewa na mchungaji lazima na yeye awe mchungaji, awe anahubiri kama mke wako anavyofanya, au ana uwezo tu wa kuwa Suzette, ile title ya mke wa mchungaji?
No, unajua mimi nachojua hii ni kazi zaidi ya ni task ya mwanaume kwamba unapooa, for you to get married you have to be a real man.
Okay. Okay.
Lazima uwe mwanaume halisi. Na sifa mojawapo ya mwanaume halisi is the ability to cultivate a woman.
Yeah. Okay.
Na nazungumzia habari ya kumtengeneza na kuwa kile ambacho Mungu alikusudia awe.
Awe.
Yeah.
Ndio maana ya kuwa kichwa.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa mfano mimi nilivyomuoa mke wangu wa kwanza alikuwa haongei.
Okay.
Muulize mama yako atakwambia. Mke wangu alikuwa haongei.
Okay. Yeah.
Sawa sawa. Alikuwa mkimya sana. Na mimi nimpenda hivyo, mkimya sana. Mkimya, mnafika mahali akishasalimia basi mpaka anaaga.
Bas. Uh-huh.
Sasa mimi niko naye. Kuna kipindi fulani nilikuwa si hata mimi nikafika, unajua mkikaa pamoja mnaanza kufahamiana, mnaanza kuonana makosa
Yeah.
Nazoeana.
na makosa yanaanza kuonekana sasa.
Mm.
Hii, unaona?
So sawa. Yeah.
Sasa kipindi fulani kwa sababu nilikuwa nimeokoka, kuna siku nakumbuka nilienda kuomba.
Yeah.
Na nilikuwa naomba against her, kwamba naomba kwamba Mungu anirekebishie huyu mtu kwamba mbona ana ABC ulisema tunalipa kufanana naye lakini ana mapungufu 1 2 3.
Yeah. Yeah. Vitatu.
Mm.
And I was so deep. Na Mungu akasema na mimi. Akaniambia mkeo hana shida yoyote, tatizo ni wewe.
Ah.
Mm.
Hapo sasa.
That was a shock.
Yeah.
Kwa sababu mimi na shida, mimi ndo nashtaki. Na mimi ndo naona nakosewa.
Okay.
Sasa ananibishia kila kitu. Hii ni black, anasema green. Haka green, anasema red. Ai, muulize hiyo rangi, hiyo nembo ya
Hiyo ni green bwana.
Yeah.
Wasafi ina rangi ngapi hapo?
Mm.
Tatu.
Atakwambia 9 hizo.
Hey.
Sio, umeelewa?
Mm.
Yeah.
Sasa nilikuwa na mtu tunabishana kila siku kila kitu hapa ndani.
Mm. Badala ya kumwacha dada vue wewe unabicha.
Yeah.
Mimi nikaamua kwenda kuomba. Sasa watu hawafanyagi hivyo vitu.
Mm.
Wow.
Wanapambana tu uso kwa uso sasa. Usibishe.
Mm. Mm.
Sasa that's not being a man.
Unanibishia mimi. Mm.
Okay.
Mimi nikaamua kuomba. Mungu akaniambia problem ni wewe, na akaniambia principle. Watu wengi wanapoingia kwenye marriage, kama wewe wanasema wanaachana sio wanafanya nini?
Yeah.
Tatizo wanatafuta kubadilishana, wanataka kumbadilisha mwenzako.
Yeah. Okay.
Huwezi kumbadilisha mtu.
Mm.
Unatengeneza tabia zile zile alizonazo ziwe bora.
Uh-huh.
Ndivyo na Roho Mtakatifu ndio kazi anafanya kwetu.
Mm.
Roho Mtakatifu habadilishi mtu.
Mm.
Anatumia same character alizonazo, anazibadilisha, anazipeleka upande wa pili.
Mm. Kwa ajili ya ufalme. Anazipeleka kwenye ufalme.
Sio maneno.
Wow, wow, wow.
Ndio maana kitu kinaitwa hulka.
Mm.
Roho Mtakatifu anacheza nayo hivyo hivyo. Kwa mfano binti yeye ni muongeaji.
Mm.
Kamdomo.
Sasa wewe unaanza kumwambia nyamaza.
Hawezi kunyamaza.
Ah.
Lazima umtengeneze anyamaze, azungumze, lakini anazalisha hoja zaidi sasa.
Vitu vya ufalme, vitu vya ufalme sasa.
Yes. Za kimungu.
Sio, umenielewa sasa?
Mm.